Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea nyonya hivi uume. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna njia au kuna jinsi ya kuweza kunyonya uume. Watu wengi ambao wapo katika ndoa wanakosea jinsi ya kunyonya uume. Kwa wale ambao wapenzi wa kunyonya uume, lakini kuna mbinu au kuna njia za kuweza kunyonya uume kwa ufanisi zaidi ili mumeo aweze kupata raha. Mumeo aweze kufanyaje? Mumeo kupata raha pale unapokuwa unanyonya uume wake. Kwa wale ambao wanapenda sana kunyonya sehemu za asili za mwanaume, lakini ni vizuri zaidi kutambua kuwa unaweza kunyonya sehemu za asili za mwanaume alafu mwanaume asiweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa unatakiwa unyonyeje uume ili mwanaume aweze kupata raha zaidi, kwa wale wapenzi wa kunyonya sehemu za asili za uume zao. Sio kwa mchepuko, sio kwa mchepuko, ni kwa mwanaume. Nazungumzia wale ambao upo katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama upo katika ndoa lakini pia unatamani kunyonya uume wa mwanaume au mwanaume anakulazimisha wewe unaomba unyonye uume, basi kuna njia au kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kunyonya uume wa mwanaume aweze kupata raha zaidi. Lakini kama ni mara yako kwa kwanza kunitazama, ni vizuri zaidi kubofya neno subscribe katika chaneli ya Daima Kiganjani uweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu. Tuendelee. Hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifahamu pale unapotamani kunyonya uume wa mwanaume, hakikisha unaficha meno. Unaficha meno kwa lipsi za mdomo. Unaficha meno kwa lipsi za nini? Za mdomo. Hapa itasaidia zaidi pale unapokuwa unanyonya uume, hautakuwa unagusa nani kwa meno yako, kwa sababu uume ni nyama nyama. Uume ni nyama nyama. Umeona? Nyama nyama. Kwa hiyo unaponyonya uume mwanaume bila kuficha lips za mdomo utafanya uweze kuwa na kuarua uume. Kwa hiyo itafanya mwanaume asiweze kupata raha zaidi. Na mara nyingi wanaume ambao wanawake zao ambao hawafahamu jinsi ya kuweza kunyonya uume, unakuta mwanamke ananyonya uume meno yakiwa yametazamana na uume. Kwa hiyo inapelekea hata mwanaume kupiga kelele. Yaani mwanamke anaweza kufahamu kuwa mwanaume anapata raha zaidi, kumbe ni kwamba mwanaume anafanyaje? Anapata maumivu. Kwa hiyo kama unatamani kunyonya uume, hakikisha unaficha meno kwa lips za nini? Za mdomo, ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi, kwa sababu lips za mdomo zinapokuwa na matemate kiasi itafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaficha meno kwa lips za nini? Za mdomo, ili uweze kumpagawisha zaidi mwanaume. Na pia hatua nyingine, papasa korodani. Korodani pia ni sehemu mojawapo ya mwili wa mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unanyonya uume au umeficha nani meno yako kwa lips za mdomo, alafu ukaanza kupapasa korodani za mwanaume, utafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi, na kama alishakuchepuka kwa wakati huo, anaweza kutajia watu ambao wamechepuka nao kwa sababu ya utamu ambao atafanyaje, atakuwa anaupata. Kwa hiyo kama unatamani mwanaume akwambie kuwa amechepuka lini, basi ni kuweza kumpapasa katika korodani zake. Kwa hapa ni wale, yani hapo kwa hapa hata wale ambao hawanyonyi uume, ni vizuri zaidi kama unatamani kumpagawisha zaidi mwanaume, mchezee katika korodani zake, atakwambia siku ambayo amechepuka, ni kwamba atapata raha zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu ni kuchezea chuchu. Pale unapokuwa unanyonya uume kwa kutumia lips za mdomo, unaweza kutumia viganja vyako au mkono wako mmoja kuchezea chuchu za mwanaume. Hali hiyo itapelekea mwanaume kuweza kupata raha zaidi. Na kwa wakati huo anaweza kuambia siku ambayo amefanya mapenzi kwa mara ya kwanza, ni kwamba mwanaume atapata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unanyonya uume, hakikisha mkono wako au mikono yako inakuwa inachezea chuchu. Kwa hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unaweza kulifanya wakati unapokuwa unanyonya uume ni nyonya kichwa cha uume. Umeona, unapokuwa unanyonya uume hakikisha unanyonya kichwa cha uume. Hali hiyo itapelekea mwanaume au mwanamke, hususan mwanaume, kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kunyonya sehemu za siri za mwanaume, ukanyonya kichwa cha uume, hali hiyo itapelekea mwanaume kuweza kupata raha zaidi. Na kama unatamani ufahamu kuwa alianza na mtu gani katika tendo la ndoa, wakati huo atakutajia jina, kama ni Sara atakutajia kwa ni